Bertrand Traore anatarajia kuingia dimbani kukitumikia kikosi cha klabu ya Aston Villa ifikapo mwezi Januari kutokana na matatizo ambayo yanamsumbua. Ana majeraha bwana kwenye goti kama ambavyo amethibitisha kocha Dean Smith. Lakini pia huu ni usajili ambao umekamilika, ila ataingia dimbani mwezi Januari mwaka 2021. Lakini pia habari ni kwamba Ollie Watkins naye anaendelea pia kufanya vizuri kwenye kikosi cha klabu ya Aston Villa. Lakini pia ripoti zinadai kwamba tayari Keinan Davis amekwisha ongeza kandarasi nyingine ya kuitumikia klabu ya Aston Villa mpaka 2024. Wote ambao nimekutajia hapa ni washambuliaji, kama ambavyo pia tunamfahamu mshambuliaji kutokea Tanzania, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta. Lakini ripoti zinadai kwamba kwa kuwa juzi hakuonekana katika mchezo wa Sheffield United ambapo klabu ya Aston Villa iliweza kupata ushindi wa goli 1-0, bao pekee la mlinzi Konsa ndio liliweza kupatia alama tatu muhimu katika hii ligi ya EPL. Bwana, vipi kuhusu hatima ya Mbwana Ali Samatta? Ripoti tofauti tofauti zinadai kwamba huenda akatua klabu ya Fenerbahce kutokea nchini Uturuki. Je, mwanamichezo, ripoti hizi zitakuwa ni habari njema kwa Samatta au hazitakuwa habari njema kwa Samatta kuondoka England? Lakini ripoti zinadai kwamba Mbwana Ali Samatta huenda akajiunga na klabu ya Fenerbahce kutokea nchini Uturuki, na tayari wamekwishaweza kupanga dau la euro milioni 5 kuhakikisha kwamba wanamnasa Mtanzania Mbwana Ali Samatta. Lakini pia kutokea nchini Uturuki, Galatasaray pia ni klabu ambayo ilikuwa inatajwa kuwania saini ya Samatta, lakini pia klabu ya Besiktas pia ilikuwa inatajwa kuwania saini ya Mbwana Samatta. Ila imeonekana Fenerbahce ndio wana uhitaji mkubwa sana kwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania mwenye umri wa miaka 27. Je, ataondoka kweli au bado ni tetesi? Lakini pia Mbwana Samatta dau lake kutokea Genk kwenda Aston Villa lilikuwa ni paundi milioni 9.6, lakini hawa Fenerbahce wamepanga dau la euro milioni 5. Ni pesa kidogo ambayo imepungua. Aston Villa watakubali au la, bado haijafahamika. Nini hatima ya Mbwana Samatta bado haijafahamika, ila juzi hakuonekana, na hizi ni dalili ambazo haziashirii taarifa njema kusalia kwa Mbwana Samatta Aston Villa. Sio majeruhi wala hakuna tatizo lolote, kwa nini asihusishwe kwenye kikosi? Lakini pia ukiachana na Fenerbahce, ukiachana na Galatasaray, ukiachana na klabu ya Besiktas, kuna vilabu kama West Bromwich Albion, moja kati ya vilabu ambavyo vimepanda daraja msimu huu wa EPL. Pia inataja ya kwamba wanataka kuwania saini ya Mtanzania Mbwana Ali Samatta, moja kati ya wanasoka ambao wanaiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania. Je, Samatta hakuiona West Bromwich Albion kwa sababu kocha amethibitisha kwamba yeye ndiyo ana uhitaji mkubwa sana wa Mbwana Samatta katika safu ya ushambuliaji. Wewe kama mwanamichezo, wewe kama Mtanzania, wewe kama shabiki wa Mbwana Samatta, wewe kama shabiki wa soka, ukimshauri Mbwana Samatta aende Fenerbahce au akubali dili kutokea West Bromwich Albion akakutana na kina Charlie Austin. Mimi naitwa Idi Mula, comment yako ni muhimu sana kwenye hili. Hakikisha pia una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea behind the camera. Anaitwa Ramadhan Sumka. Usisahau kumwambia Mungu asante kwa kile ambacho anakupatia. We out you.